Na kampeni ya kumrejesha nyumbani mwakilishi mwanamke mteule wa kaunti ya Kiambu Gathoni Muchomba huenda isipate msingi wa kung'oa nanga kisheria, ila mchakato wa kutaka kumwondoa unaendelea miongoni mwa wapiga kura wa kaunti ya Kiambu. Kulingana na wakazi, wamekerwa na matamshi ya mbunge huyo wa kaunti, na japo ameomba msamaha, wanamtaka kuhakikisha kuwa anatekeleza majukumu yake ipasavyo. Hata hivyo, katika kaunti ya Homa Bay mambo ni tofauti, kwani kuna wengi huko ambao wanaunga mkono mishahara minono ya wabunge. Leila Mohamed anatuarifu zaidi.
Waime Mburu na Kariuki Kiruga ni vijana wawili ambao wamejiunga na vijana wengine katika kaunti ya Kiambu kuhakikisha kwamba viongozi wanaosimamia vyeo tofauti hapa wanadumisha viwango vya juu vya uadilifu na uwazi.
If you are there for the public, sacrifice anything that you can to make Kenya a good country. If you are there for money, and if the salary that is being offered there is not enough for you, even if it's in any other place or any other company, you can just resign and go and look for a better paying job.
Vijana hao ambao ni wanachama wa kundi la Pamoja Development Forum wanachukulia uwanja huu wa Ndumberi kama mahala patakatifu ambapo walianzisha mradi wa kuondoa viongozi ambao hawana uadilifu na ambao sio wachapakazi kupitia hamasisho kwa wapiga kura hapa.
Me as a voter always make is that we usually wait for the 5 years to familiarize ourselves with the issues of governance, and probably then we expect the same member of parliament that they expect, that we expect to legislate issues on public participation, the issue of civic education. They'll never do that, because once the people are ignorant, then for them to be governed, it becomes very easy.
Hili wamelichukua kwa uzito na ni wao ambao wanaendesha kampeni ya kutia saini kumtaka Gathoni wa Muchomba kuondoka mamlakani hata kabla ya kula kiapo cha kuhudumu kama mwakilishi mwanamke katika kaunti ya Kiambu. Sababu zao ni matamshi yake kuhusu mishahara ya wabunge ambayo iliwakasirisha.
Mishahara kama mtu anataka kuongezewa, si anajua ni bei ilikuwa ngapi, mshahara atafaa kupewa ngapi. Kwa hiyo kama hataki arudi kwa kiwanja, tuchague mtu mwingine.
Kila mwezi iko na soko 8. Hiyo soko 8 hiyo ni ngiri 4. Na ndio unalipa naye nyumba, unalipa naye kila kitu, unalipa school fees na kile yote mnakunywa na tunatosheka. Sasa hiyo 600,000 tumehesabu tukaona ni kila siku 20,000. Sasa hata mimi nikiandikwa 10,000 mimi inanitosha kabisa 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 kabisa.
Tu anaendelea kuongezewa hiyo pesa na sisi ndo tunaendelea kuitishwa tax mob. Kaa nyanya hapa ukikuja kununua unanunua tatu 25 bob. That's unfair, of which is not supposed to be like that.
Wapiga kura kutoka eneo la Kiambu wamewaonya viongozi ambao wamewachagua na kuwataka kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu ambayo yaliwatuma huko bungeni na kuwahisi kwamba wasidhanie kwamba wataenda huko kubadilisha mishahara yao, kwani wanaweza kuwaondoa wakati wowote baada ya miaka 2 ijayo. Huku wakazi wa Kiambu wengi wao wakijawa na hamaki, katika kaunti ya Homa Bay maoni ni tofauti.
I'm supporting the increment of MP's salary. I'm fully supporting our Mama County Gladys Wanga for standing strong for that.
Leila Mohamed, NTV.